Saumu al-ashharul hurum, sasa al-ashhurul hurum, kufunga miezi mitukufu. Saumu al-ashhurul hurum, kufunga miezi mitukufu ni sunna hiyo pia ipo. Al-ashhurul hurum, miezi mitukufu ni hii ifuatayo: Dhulqaada tumeita mfunguo pili, wa Dhulhijja na mfunguo tatu, wal Muharram na mfunguo nne, wa Rajabu na Rajabu, miezi minne hii ndio mitukufu. Wayustahabu, inasuniwa al-iktharu min as-siyami, kukithirisha kufunga fiha, kwenye miezi hiyo. Tuko pamoja? Si twachagua mmoja tu twafunga kwenye nini? Rajabu. Utakuta watu Rajabu bwana afunga wote, au pengine anafunga. Ni funga ya miezi mitukufu. Ndio maana pia maulama wakasema vile vile itakuwa bid'a kwamba wewe hufungi ila wafunga kwenye mwezi wa Rajabu tu. Hakuna funga ya mwezi wa Rajabu, kuna funga ya miezi mitukufu, Rajabu ukiwemo katika miezi mitukufu. Sasa wewe ikawa hufungi ila Rajabu, manake kana kwamba umeona kwamba funga iko kwenye mwezi huu tu. Hii miezi mitukufu haipitani, kiutukufu yote iko nini sawa. Kwa hiyo usifunge Rajabu peke yake, siku nyingine funga Muharram, funga Dhulhijja, sawa eh? Funga Dhulqaada. Lakini kama utakuwa wewe siku zote wafunga mmoja tu, maana yake sasa maulama wengine wanasema hilo itakuwa unafanya bida na haifai, kwa sababu itakuwa kama umeutukuza mwezi mmoja kuliko mingine, wakati utukufu wake iko sawa sawa. Anasema ni hayo. Kwa hiyo inakithirishwa, inasuniwa al-iktharu min as-siyami fiha, kukithirisha kufunga kwenye miezi mitukufu hiyo. Ushahidi, fa arrajuli min Bahila, kutokana kijana mmoja akitoka na kabila la Bahila, asema annahu, hakika yeye huyo kijana, ata nabia sallallahu alaihi wasallam, alimuendea Mtume rehma na amani juu yake, faqala, akasema hivi: ya Rasulallah, e mjumbe wa Allah, ana rajulu, mimi ndiyo yule kijana. Alif na lamu huna lil ahadi dhikri. Akamwambia ana rajulu, mimi ndiyo yule kijana yule, alladhi, ambaye jiituka amal awwal, ambao nilikujia mwaka ule, mwaka jana nilikuja tukaonana, ndo mimi. Fakala, Mtume akamwambia, fama ghayyaraka, kitu gani kimekubadilisha wewe? Wakad kunta hasanul hay'a, na ulikuwa una muonekano mzuri, ulikuwa umejaza jaza, vishavu vimevimba vimba kidogo, mbona sasa umekonda kama una ukimwi? Kitu gani kimekubadilisha? Twaelewana? Qala, akasema ma akaltu taama, mimi sijawahi kula tena chakula illa bilaili, isipokuwa usiku usiku, mundhu faraktuka, tokea tulipoachana siku ile. Manake mimi mwaka mzima ulikuwa nafunga, ndio maana mmekonda hivi. Tuelewana? Fakala Rasulullah, Mtume akamwambia, lima adhabta nafsaka, kwa nini wajiadhibu nafsi yako wewe? Ibada gani hiyo? Thumma qala, kisha akamwambia, sum shahra sabri, funga ile mwezi ya subira, wa yawman min kulli shahr, na siku moja katika kila mwezi funga. Qala, akasema zidini, Rasulullah, niongezee mie bwana mwezi wa subira tu na siku moja kila mwezi kwangu ndogo, niongezee, nizidishie siku za kufunga. Fa inna bi quwwa, kwa sababu mimi ninazo nguvu za kufunga zaidi ya hiyo. Qala, Mtume akamwambia, sum yaumaini, basi funga siku mbili kila mwezi eh? Qala, akasema zidini, niongezee. Qala, akamwambia sum min almuharrami watruk, akamwambia funga katika mwezi mtukufu alafu acha. Akawa anaonyesha vidole vitatu, yani funga katika mwezi mitukufu, wacha. Maanake funga siku tatu, wacha tatu. Twaelewana? Watruk, sum min almuharrami watruk, mara tatu karejea eh?
Funga katika miezi mitukufu, acha. Sum min almuharrami watruk, funga katika miezi ya Muharram kisha acha. Wakala bi asabihi, akawa anasema kwa kutumia vidole vyake thalatha, vitatu. Fadhammaha, akawa anavikunja hivi sawa, Thumma arsala, kisha anaviachia. Funga katika miezi mitukufu kisha wacha, anaviachia na kuvifunga. Tuko pamoja? Hadithi hii rawahu Ahmad wa Abu Daudi, imepokewa na Ahmad na Abu Daudi wa Ibn Majah na Ibn Majah wal Baihaqi na Baihaqi bisanadin jayyidin, kwa mategemezi yaliyokuwa mazuri. Wa siyamu Rajab, na kufunga Rajabu, laisa lahu fadlu, hakuna ubora. Tayari hakuna ubora ambao zaidun ala ghairihi, ambao utakuwa umezidi kuzidi ile miezi mengine katika mitukufu. Hakuna utukufu ambao unazidi kwenye Rajabu kupita ile miezi mingine mitukufu, mina shuhuri, katika miezi, ila isipokuwa annahu, ni kwamba min al-ashhari al-hurum, mwezi wa mfungo nne una Rajabu si una umo ndani ya miezi mitukufu, lakini hauna ubora kupita miezi hiyo. Walam yurid, na anasema haijapokelewa hadithi fi sunnati sahiha, katika hadithi sahihi haijapokelewa inayoonyesha anna lisiyami fihi, ya kwamba kufunga katika mwezi wa Rajabu kuna fadhilatun bikhususihi, kuna fadhila nyingi zapatikana kwa kuhusisha Rajabu pekee. Wa anna ma jaa fi dhalika, na kwamba kile kilichokuja kuonyesha hivyo mimma la yantahidhu lilihtijaji bihi, ni katika dalili ambazo la yantahidhu, hazisimami, hazina uwezo wa kusimama lilihtijaji bihi, kwa ajili ya kutumia hoja. Riwaya zilizokuja kuonyesha kwamba Rajabu una ubora kuliko mwingine, dalili hizo, riwaya hizo hazina uwezo wa kusimama kutolea hoja, bali iko sawa na miezi mingine mitukufu. Qala Ibn Hajari, amesema Ibn Hajari, lam yurid fi fadlihi, hapajapokelewa katika kuonyesha ubora wa Rajabu, wala fi siyamihi, wala katika kufungwa kwake, wala fi siyami shay'in, wala katika kufunga chochote, minhu, katika mwezi huo muayyani ambao kimeainishwa, hakuna. Wala fi qiyami lailatin, wala katika kusimama usiku makhsusatin minhu, usiku maalumu katika mwezi wa Rajabu, hakujapokelewa hadithun sahihu. Ibn Hajar anasema hivyo, hadithi sahihi ambayo yasluhu lilhujja, ambayo inasilihi kuwa ni hoja, haijapokelewa. Sawa. Saumu yaumai al-ithnaini wal-khamis. Sasa kuna funga ya siku mbili, siku ya ithnaini ya Jumatatu, wal-khamisi na alhamisi. Pia kuna hiyo sunna ya kufunga Jumatatu na Alhamisi. An Abi Huraira, kutoka Baba Huraira, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, kana aktharu ma yasum, alikuwa siku nyingi ambazo alikuwa anafunga, basi alikuwa anafunga al-ithnain, siku ya Jumatatu, wal-khamisi na alhamisi. Faqila lahu, pakasemwa kuulizwa yeye, mbona wafunga hizi siku? Faqala, akasema, innal a'mala, hakika matendo haya, tu'radhu, yanahudhurishwa, kulla ithnaini wa khamisi, kila Jumatatu na Alhamisi yanafanywa mahesabu. Kwa hiyo fayaghfirullahu, husamehe Allah, likulli muslimi, kumsamehe kila Muislamu, au likulli mu'minin, au kila muumini humsamehe, illa almutahajirin, isipokuwa wale waliohamana hawasamehewi.
Waliohamana.
Wamehamana. Kuhamana maana yake kununiana kwa lugha nyingine, si ndio? Umehama husemi naye, humsalimii, umehama. Wale hawasamehe Allah mpaka wapatane tayari, eh? Lakini wote anasema Allah huwasamehe isipokuwa wale mutahajirin, waliogombana kwa lugha nyingine, au walionuniana. Fayakulu, Allah husema kuambia malaika, akhiruhuma, hawa waacheni kwanza mpaka wapatane hawa, sifute dhambi zao, acheni hawa.
Hadithi rawahu Ahmadi bisanadin sahihi, kwa mategemeo sahihi. Wa fi sahih Muslim, katika sahih Muslim imekuja annahu sallallahu alaihi wasallama, kwamba yeye Mtume rehma na amani juu yake, suila an saumi yaumi al-ithnain, aliulizwa kuhusiana na kufunga Jumatatu. Mbona wafunga Jumatatu wewe? Fakala, akasema dhaka yaumu, siku hiyo, ulidtu fihi, ndiyo siku ambayo mimi nimezaliwa. Kwa hiyo kasherehekea siku ya kuzaliwa kwa kufanyaje? Kwa kufunga, eh? Si twasherehekea kwa kufanyaje? Kwa kupika keki, si ndio? Birthday
Kumwagiana maji.
na kumwagiana maji. Twawaiga makafiri maskini. Mtume alishasema mtafuata nyinyi nyenendo za Mayahudi na Manasara, shibran bishibri, baa badaa, mpaka wakiingia kwenye shimo la kenge mtaingia nao. Twaingia nao kweli. Mtume hadi ya kuzaliwa kwake kwa kufunga ndio sherehe yenyewe. Maanake kama alikuwa anashukuru kwamba siku ndio siku ambayo imefanyaje, nimezaliwa, nimeletwa duniani. Sio twashereheka kwa kupiga ubaba na halwa, sababu twapenda kula. Akasema dhaka yaumu ulitu fihi, hiyo ndio siku ambayo nilizaliwa mimi. Wa unzila alayya fihi, na ndio siku ambayo pameteremshwa wahai kwangu. Yani wahai kwake ulianza Jumatatu, ndio maana anafunga asema ai, yani nazala alwahyu alayya fihi, ulishuka wahai kwangu katika siku hiyo. Ndio sababu ya kufunga hizo siku. Siyamu thalathata ayami, kuna sunna ya kufunga siku tatu. Min kulli shahri, kufunga siku tatu katika kila mwezi. Kala Abu Dharr al-Ghifari, amesema Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ametuamrisha Mtume rehma na amani juu yake, annasuma, tufunge, minashahari, katika kila mwezi, thalathata ayami, siku tatu. Albidh, siku nyeupe, zinaitwa siku nyeupe au funga nyeupe, zile za mbaa mwezi. Siku zenyewe hizi 13, mwezi 13, wa 14 na mwezi 14, wa 15 na mwezi 15. Hizo ndio siku za kufunga za mbaa mwezi zaitwa, au siku nyeupe, ni sunna. Wakala, na akasema, hiya, siku hizo ukifunga kila mwezi siku tatu, malipo yake kasaumi dahari, ni kama umefunga mwaka mzima. Kivipi? Manake kila mwezi ukifunga siku tatu, 1 kwa 10 ndio malipo yalivyo. Kwa hiyo siku tatu kama kwamba umeufunga mwezi wote inakuwa. Kwa hiyo ukisema kama kila mwezi wafunga, manake utakuwa mwaka kila siku wafunga mwaka mzima wewe. Na kwa kasaumi dahari. Hadithi rawahu an-Nasa'i, imepokea na Imamu an-Nasa'i, wa sahahahu Ibn Hibbani, na amesaisha Ibn Hibbani. Wajaa, na pia imekuja anhu, kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallama, annahu, ya kwamba yeye kana yasumu minashahri, alikuwa pia akifunga katika mwezi asabti, Jumamosi, wal ahdi, na Jumapili, wal ithnaini, na Jumatatu. Hizi Jumamosi na Jumapili sababu yake alipoulizwa alisema ni sikukuu za Mayahudi na Manasara. Kwa hiyo wao si sikukuu wanapika wanakula, mimi nafunga. Wa minashahri al-akhir, na mwezi mwingine anafunga thulatha, huo ujao anafunga Jumanne, wal arbia, na Jumatano, wal khamisi. Tuko pamoja? Mwezi huu Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, sawa. Mwezi ujao shahr al-akhir anakuja na Jumanne, Jumatano na nani na Alhamisi. Wa annahu, na hakika ya Mtume, kana yasumu, alikuwa anafunga min gharrati kulli hilali, kutokana na katika kila mwezi unapong'ara, maanake ile nyeupe, funga nyeupe, alikuwa anafunga thalathata ayami, alikuwa anafunga siku tatu. Wa annahu, na hakika yeye, kana yasumu, pia alikuwa anafunga alkhamisi min awwali shahri, Alhamisi ya kila mwanzo wa mwezi, wal ithnaini, na Jumatatu, alladhi yalihi, ile ifuatayo pale baada ya Alhamisi, ile Jumatatu ifuatayo pale, wal ithnaini alladhi yalihi, na anafunga na Jumatatu nyingine ifuatayo, Jumatatu mbili. Tuko pamoja? Siyamu yaum wa fitru yaum. Sasa kuna funga ya kufunga siku moja na kula siku moja. Siku moja unafunga, moja unafungua, moja unafunga, moja unafungua. An Abi Salama, kutoka kwa Baba Salama bin Abdirrahmani, mtoto Abdurrahmani, an Abdillahi, kutoka kwa Abdallah bin Amr, qala, amesema qala li ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliniambia mimi Mtume rehma na amani juu yake, lakad akhbartu, e bwana, ukhbirtu, anamwambia e bwana mkubwa, niliambiwa mimi annaka takumu laila, kwamba we usiku wote wasimama kiamu laili wewe, watasumu nahara, na mchana siku zote wafunga. Nimeambiwa hivyo, kweli sio kweli bwana mkubwa? Kala, jamaa akasema, kultu, nikamwambia Rasulullah, naam. Maana anategemea atasifiwa eh? Kasema ndiyo bwana, nafunga kila siku mie mchana na usiku ukiingia tu mie kiamu laili siku zote mpaka asubuhi. Kala, Mtume akamwambia fasum waftir, funga na fungua, maanake hakuna funga ya siku zote. Fasum waftir, sunga na ufungue. Wasalli wanam, na swali lakini na upate muda ulale pia. Fa inna, kwa sababu lijasadika, kwa ajili ya kiwiliwili chako, alaika haka, kwako kina haki yake, chataka kipumzishwe. Sio tena ndio kwa sababu watafuta pepo tena ndio inkuwa togo tena we muda wote ibada tu. Mwili una haki yake, wataka upumzishwe nao. Sawa. Wa inna lizaujika, na hakika kwa mke wako pia, alaika haka, ana haki yake. Akikuhitaji, mmefunga mie, sivyo? Tupo eh? Ikifika usiku anahitaji, sema mimi niko kwenye kiamu saizi. Ana haki yake na yeye apate, sio time zote ibada tu. Wa inna lizaurika, lakini hakika hata kwa wale wanaokuja kukutembelea nyumbani, wanaokuja kukuzuru pia na wao alaika, kwako haka, wana haki zao. Sio wakija vipi yuko jamaa, jamaa yuko kwenye msala huko anapiga sala, hawana muda, wakibia hawakukuti hawakupati, ndio uko kwenye ibada muda wote, utakuwa unawanyima haki zao eh? Wa inna bihasbika, akamwambia hakika inakutosha wewe, antasuma, kufunga, min kulli shahrin, kila mwezi, thalathata ayami, funga siku tatu kila mwezi yatosha. Qala, akasema fashaddadtu, e bwana, nikatia ugumu. Fashuddida alayya, basi nami pakatiwa ugumu. Ndio ilivyo, Mtume akasema dini nyepesi, ukitokea mtu akiitia ugumu ahutiliwa ugumu itamshinda. Kwa sema nikatia uzito mimi ugumu, nikatiliwa ugumu alayya, juu yangu. Qala, akasema fakultu ya Rasulallah, nikasema kumwambia Mtume, ya Rasulallah, inni ajidu quwwa, ndio ugumu wenyewe, kwamba siku tatu mie basi wanitizama hivyo kweli, mimi ninazo nguvu za kufunga zaidi ya siku tatu bwana. Kala, Mtume akamwambia sawa, si nguvu unazo basi, fasum min kulli jumaatin thalathata ayami, funga kila wiki siku tatu, si una nguvu? Nimekwambia kila mwezi siku tatu, sema una, basi kila wiki siku tatu funga. Kwa maana katika mwezi utakuwa mpata siku ngapi? Mwezi ina wiki nne, si ndio? Kwa hiyo tatu mara nne itakuwa 12 hizo kila mwezi umepata. Funga hivyo. Kala, akasema fashaddatu, nikatia tena ugumu. Fashuddida alayya, nikatiliwa ugumu vile vile. Kala, akasema fakultu, nikasema ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah we, inni ajidu quwwa, mimi ninazo nguvu za kufunga zaidi ya hiyo. Kala, Mtume akamwambia sum yauma sum sauma nabiyillahi Daudi, basi funga funga ya nabii wa Allah Daudi. Wala tazid alaihi, usije ukazidisha zaidi ya funga ya nabii Daudi. Tupo. Kultu, nikasema ya Rasulullah, e mjumbe wa Mungu, Wama kana siyamu Daudi, ilikuwa vipi funga ya Daudi alayhi salatu wasalam, rehema na amani juu yake? Kala, Mtume akamwambia, kana, ilikuwa funga ya Daudi alikuwa yasumu yauman, afunga siku moja, wa yaftiru yauma, na anakula siku moja. Siku anafunga, siku anafungua, siku ndio alivyokuwa anafanya. Basi jamaa akaenda nayo spidi. Rawahu Ahmad, hadithi imepokewa na Ahmad wa ghairuhu, na wengineo. Waruya aidan, na imepokelewa vile vile an Abdullah bin Amru, kutoka kwa Abdullah bin Amru kala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehema na amani yake, ahabba siyami, funga ipendezayo zaidi, ila Allah, kwa Allah, siyamu Daudi, ni funga ya Nabii Daudi. Wa ahabba sala, na sala ipendezayo, ila Allah, kwa Allah, salatu Daudi, sala ya Daudi. Kana, alikuwa Daudi yanamu nisfahu, analala nusu ya usiku. Tupo eh? Manake analala hapa mapema mpaka saa ngapi? 6 pale, si ndio nusu? Nisfahu analala. Wayakumu thuluthahu, anasimama thuluthi ya usiku pale. Tupo. Wayanamu sudusahu, anakuja kulala kwenye sudusi ya mwisho. Wakana, hiyo ndio swala yake ilikuwa. Wakana yasumu yauman, na alikuwa akifunga siku moja, wayaftiru yauma, na akifungua siku moja. Kwa ufupi, hakuwa akifanya ibada usiku mzima. Lazima watu wapate haki zao. Tuko pamoja. Jawazu fitru saimi almutatawwi. Sasa inajuzu kufungua, jawaz, inajuzu fitru saim, kufungua mfungaji almutatawwi, lakini yule aliyefunga sunna. Waweza ukafunga sunna ukafika njiani ukafunguza, hiyo inajuzu kwako kwa funga ya sunna. Ushahidi wa hayo an Ummi Hani, kutoka kwa mama Hani radhiyallahu anha, Allah amridhie. Huyu ni dada yake Sayyidina Ali, anasema anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, hakika Mtume rehma na amani juu yake, dakhala alaiha, aliingia kwa huyu mama, yani Mtume kaingia kwa ndugu yake, ni ndugu yake binamu huyu, yaumal fathi, siku ya fathu Maka. Mimi nasema siku ya mapinduzi ya Maka, wewe sema fathu Maka. Tuko pamoja eh? Alipoingia katika nyumba ya huyu ndugu yake, fa utiya bisharabin, pakaletwa kinywaji. Kilipoletwa fashariba, Mtume akanywa. Thumma, kisha alipokunywa, na wala ni asema huyu mama akanipa na mimi, ndugu yake kampa na yeye yani. Fakultu, nikamwambia inni saimatu, mimi nimefunga. Fakala, Mtume akasema innal mutatawwi'a, hakika mwenye kufunga suna, amirun ala nafsihi, yeye ana khiari ya nafsi yake. Amirun ala nafsi, ana khiari ya nafsi yake. Fa in shi'ti fasumi, ukitaka endelea kufunga. Wa in shi'ti fa aftiri, ukitaka fungua. Ndio ushahidi huu ya kwamba yafaa kufungua. Hadithi rawa Ahmad, imepokewa na Ahmad wa Daraqutni na Daraqutni wal Baihaqi na Baihaqi, wa rawahu al-Hakim, na ameipokea Imam Hakim, waqala, akasema sahihul isnadi, hadithi sanadi yake ni sahihi. Wa lafdhuhu, lafdhi yake imekuja hivi: as-saimu, mfungaji, almutatawwi'u, mwenye kufunga sunna, amiru nafsihi, ana khiari ya nafsi yake. Inshaa sama, akitaka atafunga, wa inshaa aftara, akitaka atafungua.